على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehemu yetu ya pili ya mambo yanayohusiana na saum, tutawaangalia watu ambao wameruhusika kisheria kula wakati wa mchana wa Ramadhan. Wanaoruhusika kisheria kula wakati wa mchana wa Ramadhani ni kama vile mgonjwa ama mzee. Mgonjwa na mzee sheria itawaruhusu kuweza kula, na hawa maradhi yao kwa mgonjwa ambaye atarajiwa kupoa, manake mwisho wa siku atakuja kulipa kwa siku nyingine, lakini kwa siku ile ya Ramadhani ambayo ilimpata maradhi hakuweza kufunga, ataruhusika kisheria kula. Lakini vile vile mzee kwa uzee wake huyu naye ataruhusika kula, na ikiwa ni uzee, kwa kuwa uzee unaendelea na hawezi kufunga kwa sababu ya uzee wake, basi huyu hatatakiwa kuja kulipa, bali tutakuja kuona huko mbele ni kuwalisha maskini kwa kila siku ambayo yeye atakuwa ni mwenye kuiacha kula kufunga. Kwa hiyo hao ni katika watu ambao sheria itawaruhusu kuweza kula. Lakini kuna mgonjwa ambaye pia hatarajiwi kupoa, ni mgonjwa lakini ni mgonjwa ambaye hatarajiwi kupoa. Kwa hiyo hatarajii kwamba huyu ikimaliza Ramadhani akipoa maana yake kwamba atalipa. Yeye hatarajiwi kupoa, ni kama vile mzee tu ambaye kwa uzee wake hatarajiwi kwamba atarudi tena ujana, kwa maana lazima tu itabidi saumu ile hataweza kuilipa, lakini atachofanya ni kuweza kutoa fidia pamoja na huyu mgonjwa ambaye naye pia maradhi yake hayatarajiwi kupoa kutokana na hali condition halisi ya yale maradhi yake. Naam, watukufu wa Islam, pia tunamwona mtu mwingine ambaye karuhusika kula, ni msafiri tena ambaye safari yake ni safari ya halali, basi huyu atakula mchana wa Ramadhani, lakini vile vile kutakuwa na wajibu wa kulipa funga hii kwa kuwa amekula mchana na karuhusika kula kisheria, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Akiruhusiwa wale ambao ni wenye safari, ni wagonjwa au wenye safari, basi hao wamepewa ruhusa hiyo ya kuja kuzilipa zile saumu zao kwa siku nyingine za usoni. Na vile vile kwa kufupisha wakati, vile vile mtu mwingine ambaye karuhusika kisheria kula katika mchana wa Ramadhani ni yule mwanamke ambaye atakuwa yupo katika ada yake ya kawaida ya hedhi na nifasi. Mwanamke akiwa katika hedhi, basi huyu ana ruhusa ya kihalali kabisa, na akiwa katika nifasi pia ana ruhusa ya kihalali kabisa kufanya nini? Kuweza kula mchana wa Ramadhani, lakini funga zile naye huko usoni atakuja kuzilipa, lakini hatatakiwa na haitakuwa wajibu hata katun kwa mtu kuwa mwanamke kuwa katika hali ile akasema mimi nafunga. Ni mzima wa afya na yuko strong, anaweza kufunga, lakini ile hali ya kuwa yupo katika hedhi ile pekee yatosha kwamba kumzuia akawa halazimikiwi na funga kwa wakati ule wa siku zile hadi pale itakapokatika ile damu na yeye akaweza kujitoharisha, basi ataweza kuendelea na funga yake kwa zile siku atakazozipata, na zile ambazo kala kisheria basi baadaye atakuja kuzilipa siku zile. Watukufu wa Islam, haya ni masala muhimu sana kuyajua. Na mwingine ni mtu ambaye ni mjamzito, yeye ana ujauzito lakini hawezi kufunga. Mtu ambaye ni mjamzito hawezi kufunga. Na mtu mwingine hapo hapo ni mwenye kunyonyesha. Mwanamke mwenye kunyonyesha na mjamzito wanaweza kupata ruhusa au wanayo ruhusa ya kuweza kula, isipokuwa hawa katika kulipa kwao baadaye kutafungamana na mambo mawili, kulipa na fidia ama kulipa tu, itategemea alikula kwa sababu gani. Sipendi nikiingia kipengele hichi, kwani tutakikuta huko mbele katika wale watu wenye kulipa saum wanalipa vipi katika namna ya kulipa na sababu zao za kuiacha ile saumu ya Ramadhani pamoja na kuruhusiwa wao itategemea waliachaje na msingi wao ni upi. Lakini kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, basi kwa kuhofia afya yake hawezi kufunga kwa sababu ya ujauzito wake, basi huyu anaruhusika kula katika mchana wa Ramadhan. Na yule mwanamke ambaye ananyonyesha, basi naye pia ataruhusika kuweza kula katika mchana wa Ramadhan. Ndio maana akasema mashekhe, kwa mwanamke ikiwa ni mjamzito au ni murdhian, ni mwenye kunyonyesha, akahofia, maanake tusiseme tu kwamba akiwa tu mjamzito tayari karuhusika kisheria, au akiwa tu mnyonyeshaji tayari karuhusika kisheria. Hapana, awe ni murdhian au hamila, ni mjamzito au ni mwenye kunyonyesha, lakini akawa katika kunyonyesha kwake anayehofia nafsi yake, katika ujauzito wake anayehofia nafsi yake kwamba mimi nikifunga na ujauzito huu basi kuna matatizo nitayapata au atayapata mtoto wangu. Maanake kujihofia mwenyewe au waladiha, au kumhofia mtoto wake. Kwa sababu hizo basi itafaa kwa mwanamke huyu kula mchana wa Ramadhani, kama vile ambavyo hadithi zimepokewa, hata hadithi ambayo kaipokea Imam Anas radhiyallahu anhu. Kwa hiyo na yeye atakuja kulipa huko mbele, lakini tutaona namna gani ya kulipa watu hawa. Kuna mtu aliyekula kwa sababu ya kujihofia yeye, na kuna mtu aliyekula kwa kumhofia yule ambaye yumo tumboni mwake, na kwa mnyonyeshaji kwa yule ambaye anamnyonyesha kumhofia. Hizi ni hukumu tutakuja kuziona kwa uchache, basi tutakuja kuzitolea kidogo maelezo kama ambavyo tumesikia na tumeambiwa na mashehe zetu namna ambavyo tumeelekezwa na dini yetu. Kwa hiyo tukufu Islam, hao ndio watu ambao wanaruhusika kisheria kuweza kula katika mchana wa Ramadhani, na tutaona pia katika darsa, katika kipindi kinachofuata, hawa wanakuja kulipa vipi saumu zao insha Allah, panapo majaliwa. Tuendelee kwa pamoja. Kama huja subscribe, hujajiunga na channel yetu kwa ajili ya taaluma, kwa ajili ya ukumbusho, kwa ajili ya hutuba na mashehe mbalimbali, Qur'ani na mambo kadhaa dini yetu, na kwa faida duniani na akhera, basi tuendelee kufuatilia na kujiunga insha Allah. Wala huna aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر،